Tukumbuke saa chache zilizopita ambazo hazizidi 48, wekundu wa Msimbazi Simba walimtangaza kocha mpya wa kukinoa kikosi hicho, Didier Gomes. Sasa kubwa zaidi ni kwamba watu wengi wamekuwa wakijiuliza Didier Gomes ni nani, amefundisha wapi, ametoka wapi, CV yake iko vipi? Taarifa ifuatayo katika hali ya makala inaelezea zaidi undani kuhusiana na kocha huyo.
Didier Gomes Da Rosa mwenye umri wa miaka 51 anaingia katika orodha ya makocha kutoka Ufaransa wenye rekodi tamu barani Afrika. Safari yake rasmi ya kisoka barani humo alianza mwaka 2012 kwenye klabu ya Rayon Sports ya Rwanda, ambako alianza kuinoa wakati ipo hatarini kushuka daraja na kuisaidia kurejea katika ushindani, ambapo mwishoni mwa msimu aliipa ubingwa wa ligi ya taifa ya Rwanda. Pamoja na ubingwa huo, msimu wa mwaka 2012 2013 pia aliiacha rekodi ya kukumbukwa hadi leo baada ya Rayon Sports kuwachapa watani wao wa jadi APR mabao 4-0. Ukata wa fedha ambao Rayon Sports ulikuwa ukikabiliwa nao ukasababisha uongozi wa timu hiyo kusitisha mkataba na Mfaransa Da Rosa kwa makubaliano ya pande zote mbili. Muda mfupi baadaye akatangazwa kuwa kocha mkuu wa Coton Sports ya Cameroon kwa mkataba wa miaka 2, huku majukumu yake makubwa ni kwenye ligi kuu soka ya Cameroon, kombe la shirikisho la Cameroon pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Didier Gomes Da Rosa kwa mafanikio makubwa akabeba mataji yote hayo mawili ya ndani, ubingwa wa ligi mara mbili mfululizo, kombe la Cameroon mara moja, huku akiifikisha Coton Sports kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika wakitolewa na Al Ahly ya Misri. Da Rosa akatajwa kuwa ni kocha bora wa mwaka huko Cameroon, lakini pia ndiye kocha nambari 3 bora raia wa Ufaransa kwenye soka barani Afrika. Mafanikio hayo yalitosha kumfanya aondoke na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine baada ya kukataa kuongeza mkataba wa kuendelea kuinoa Coton Sports. Na ndipo jina la Mfaransa huyo likaonekana kwenye benchi la ufundi la CS Constantine ya Algeria, akiwa kocha mkuu wao mpya kwa mkataba wa miaka 2. Aliingia kikosini hapo na kuikuta CS Constantine inahangaika kujinasua na kuporomoka daraja. Shukrani kwa uzoefu wake, aliisaidia klabu hiyo kusalia ligi kuu soka ya Algeria, huku ikimaliza katika nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi. Hata hivyo, alidumu kwa msimu mmoja pekee kabla ya kujiunga na klabu ya Ethiopia na Kofi kwa msimu mwingine mmoja uliomshuhudia akimaliza katika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi pamoja na kushinda kombe la Addis Ababa. Safari yake ikampeleka hadi Horoya AC ya Guinea mwezi Machi mwaka 2019 na kufanikiwa kushinda mataji mawili ya ndani ikiwemo ligi kuu soka ya Guinea pamoja na kombe la shirikisho nchini humo. Kwa bahati mbaya, kibarua chake kiliota nyasi miezi michache baadaye na kuelekea Ismailia ya Misri ambako rasmi alijiunga nayo mwezi Januari mwaka 2020 na mkataba wake kufikia kikomo mwezi Disemba mwaka huo huo. Mbali na muda mfupi aliohudumu kikosini hapo, alifanikiwa kuifikisha Ismailia kwenye nusu fainali ya klabu bingwa ya Uarabuni. Aidha, katika kipindi kifupi ndani ya mwezi huo wa Disemba, alianza kazi kwenye klabu ya Al Merrikh ya Sudani ambako ameachana nayo hivi karibuni kabla ya Januari 24 mwaka 2021 kutangazwa kuwa kocha mkuu mpya wa Simba Sports Club.
Naam, bila shaka yale maswali sasa ambayo tulikuwa tukijiuliza kwamba Gomez ni nani, katoka wapi, lakini pia amefundisha vilabu gani, tumpata kufahamu mawili matatu kuhusiana na kazi yake.